Mlipeni wema Bahati, mumkopeshe wema, awalipe wema Bahati watu wa Mbarali. Ameonyesha ujasiri, utu, uwezo, upeo na utayari mkubwa kwamba yeye amejipanga, yeye amejidhatiti na amejiandaa kuwa mtumishi wenu watu wa Mbarali. Mpeni moyo. Moyo pekee wa kumfariji ni kura kwa wingi siku ya uchaguzi tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 23. Mkimchagua huyu, mmekichagua Chama cha Mapinduzi. Mkimchagua huyu, mnaendelea kuiunga mkono serikali ya Chama cha Mapinduzi. Mkifanya vingine, mnajiadhibu wenyewe, kwa sababu huyo mwingine hana wa kusema naye. Mkimpa nafasi Bahati, anao ndugu zake, anao rafiki zake, anao dada zake, na leo mmewaona wamekuja wabunge wale wote kuja kumsindikiza na kumtia ari, nguvu na hamasa, kwa kuamini Bahati anarudi tena bungeni kwa kofia kwenda kuwatumikia watu wa Mbarali. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Niwasihi na niwaombe, yapo mambo ya kujaribisha. Nafasi za kuwatumikia watu sio cheo cha kujaribisha. Nafasi hizi za ubunge, msitafute mtu wa kumjaribisha. Mkikosea mtajuta. Tafuteni mtu mwenye udhati, mwenye utayari na mwenye nia thabiti ya kwamba yeye ana dhamira na makusudio ya kutaka kuwatumikia watu. Kati ya wagombea wote yuko mwenye sifa za kumfikia Bahati? Kati ya wagombea wote yuko mwenye sifa za kumfikia Bahati? Kama nyinyi wenyewe mnakiri kwamba Bahati ana sifa za ziada, endeleeni kuhamasishana, endeleeni kukumbushana na endeleeni kuelekezana kwamba nafasi hii kama lilivyo jina la kwake yeye Bahati, ndivyo hivyo hivyo bahati imeanguka kwenu watu wa Mbarali. Msije mkafanya kosa la kuchagua mtu mwingine kwenda kuwa mwakilishi wenu. Mtakuwa mmepoteza fursa na nafasi nzuri ya kuona changamoto zenu zinakwenda kumalizwa. Mwenye nia, wasaa na maandalizi ya kuzipunguza changamoto zenu ni Bahati Ndingo anayetokea Chama cha Mapinduzi.